Usipofata masharti ninayokuambia, basi watatoka na mwanao. Binadamu, binadamu wabaya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Baba nimemkuta.
Ametoka. Vipi?
Nyumbani kwangu kuna matatizo.
Najua mtoto wako amepotea, si ndio?
Mama mdogo, wewe umejuaje?
Utu uzima dawa. Kwa hiyo mimi naelewa. Achana na yote. Tutakuja baadaye mimi na baba yako kuja kuzungumzia hilo.
Asante.
Vipi?
Nimesikia sauti ya mtoto akiniita. Mama, una uhakika mwanangu hajaja hapa?
Naona sasa unataka kunivunjia heshima. Labda kwa sababu baba yako alioa mwanamke anayelingana umri na wewe. Kwa mizunguko yote ya kumtafuta mtoto. Kama angekuwa ameshafika, si ningekwambia?
Samahani.
Njia panda, njia panda.
Kitu ambacho natamani ni wewe kuwa mbadala wangu, maana najua Kizigo hawezi kushinda kwa sababu hawezi kutoa kafara ya mjukuu wake, lakini mimi nipo tayari kutoa kafara ya mwanangu. Kwa hiyo nahitaji wewe uwe msaada wangu, uweze kunitetea ili nipate kile kiti, na nikishapata kile kiti nahitaji wewe uwe msimamizi wangu wa kila kitu, yaani uwe mkono wangu wa kushoto.
Labda mimi nikutoe shaka, niko tayari kupambana kwa jasho na damu nihakikishe unakikalia kile kiti, kwa sababu imani yangu inanipa wewe ukikalia kile kiti na mimi kuna kacheo kidogo nitakapata.
Mke wangu, nimetoka kupambana kuhusu swala la mtoto, hivyo haina haja ya kulia sana. Mtoto wetu atapatikana tu. Mbona huongei chochote? Ina maana hautaki kujua nini kimejiri kuhusu mtoto na nimefikia wapi?
Hivi mume wangu, wewe ni baba wa aina gani? Baba mpumbavu asiyekuwa na akili. Ha? Unaniuliza maswali ambayo majibu yake unayo. Eh? Unataka nikujibu nini? Hmm? Niongee nini wakati kila kitu umefanya wewe? Eh? Najua kila kitu ulichokifanya.
Kama unaujua huu, hata mimi naujua huu. Mwanaume ambaye nilikuwa nikikutegemea na kuamini kwa kila kitu, leo hii unataka kumtoa mtoto wetu kafara kwa sababu ya utajiri. Nilikwambia nimekuja hapa kutafuta mali. Mbona nimeridhika na hali yako? Mwakyoma, mume wangu, kwa nini umefikia hatua hii? Mtoto wetu ni huyo mmoja tu. Kweli mali.
Mke wangu, hebu naomba tuende ndani tukazungumze. Nikuhadisia hayo ambayo nimeambiwa huko.
We! Koma. Kwa taarifa yako, nimetoka kwa mganga na nimeambiwa kila kitu, kuwa umeniweka kiini macho. Mtoto yupo ndani, mimi simuoni. Sasa unataka kuingia ili umalize kazi yako, si ndio? Sasa umekiona hiki, nitakutoboa toboa, mpumbavu mkubwa wewe. Jaribu kuingia.
Shemeji.
We! Shemeji, sura imeumbwa na haya. Kwa taarifa yako, sisi tunajua yote unayofanya. Yaani wewe kutoka sisi kiini macho, mtoto yupo ndani, unataka mtoto kafara, unatuzulisha sisi mitaani. Kwa taarifa yako, hapa hatuondoki na wewe uingii ndani mpaka tuletee mtoto wetu. La sivyo ndani uingii, na kama wewe unajua mchana, sisi tunajua usiku. Tunataka mtoto wetu hapa.
Vipi, umeshamwandaa vizuri ili tuanze safari?
Ndiyo mume wangu, nimeshamwandaa, nimempatia dawa ya usingizi. Mpaka tutakapofika hawezi kuamka.
Vizuri sana, kajiandae vizuri ili tuanze safari.
Gomba.
Taisi.
Gomba.
Taisi.
Wote tupo hapa kwa ajili ya kusubiri kafara, na imani miungu itafurahi kuipokea kafara na kuachia hiki kiti. Kwa hiyo naomba tuwe tunasubira kwa ajili ya kusubiri kafara. Gomba.
Taise.
Gomba.
Taise.
Huu usiku una shida naye gani mume wangu? Matatizo yako na familia yako, usitaki kumponza mume wangu.
Shemeji, kwanza samahani, lakini pia nilikuwa nataka Kibanguli anirudishe kule alikonipeleka mchana.
Matatizo yako wewe na familia yako uende ukayamalize mwenyewe. Hii nyumba uione kama kituo cha polisi. Sitaki uniumizie mume wangu. Unajijua kabisa familia yako wewe ni wachawi. Unataka kuniponzia mume wangu? Ona sasa, umeniamshia mume wangu usiku huu na baridi. Kwani mbona uko hivyo? Una nini hasa?
Mke wangu, kuna nini hapa?
Kaka, kwanza samahani kwa usumbufu. Nyumbani kwangu mambo hayapo sawa kabisa. Maana nimerudi nyumbani nimekuta mke wangu kachachamaa sana. Anasema akaenda kwa mganga na kaambiwa mimi ndo nimemficha mtoto ndani. Hivyo hakuna mtu anaweza kuniamini zaidi yako kaka. Naomba msaada wako na naomba unisindikize kule tulikotoka mchana.
We! Unaomba msaada usiku huu? Yaani umtoe mume wangu mimi ndani akakusaidia wewe kwa mambo yenu ya kichawi? Kama umetumwa, sio kwa pingili. Wewe, ingia ndani. Naomba ingia ndani. Na wewe, sitaki kukuona kwenye hii nyumba yangu. Matatizo yako na familia yako ya kichawi kamalize kwenu.
Kitu gani tena mke wangu? Mbona mimi hakijanitokea hiko kitu?
Hebu ngoja. Vipi?
Nahisi Sailata kuna mchezo ananichezea. Anakitaka kile kiti.
Sasa tunafanya nini mume wangu?
Najua kitu gani nitafanya.
Mkuu, mi naona tumeshasubiri kwa muda mrefu, na kwa imani yangu sidhani kama Kizigo anaweza kuleta kafara, lakini mimi naweza kuleta hiyo kafara bila hata kuiandaa.
Ni kweli kabisa unachokizungumza mkuu. Tumeshamsubiri sana bwana Kizigo hajatokea. Mimi naona tu bora tumkabidhi Sailata kiti, kwa sababu tutakuja kukasirisha Mungu wetu akaja kuwa mengine.
Hapana, tunahitaji kuwa wavumilivu na subira.
Subira ya nini tena hapo mkuu? Tumesubiri kwa muda mrefu.
Mi nadhani majibu yote ni sawa tu. Tunaweza tukaendelea kusubiri au akatoa kafara mtu mwingine, ili tusiweze kuikasirisha miungu yetu, maana hicho kiti hakijakaliwa na mrithi kwa muda mrefu sasa.
Mume wangu, hapa naona kabisa tumeshakwama, na inavyoonekana hiki kiti mnagombea watu wengi sana, maana sio kawaida. Ninachokushauri mume wangu, kwa nini usitoe taarifa?
Hapana mke wangu, haiwezekani. Siwezi kuwa dhaifu kiasi hicho. Ninapotoa taarifa kutaka msaada, basi nitaonekana mimi sio kiongozi ninayefaa, tena kiongozi dhaifu kabisa. Mimi nataka kukikalia kile kiti, Na lazima nikae. Hata kiongozi aliyotangulia alisema endapo atakapoondoka, na maanisha atakapofariki, mimi ndio kukikalia kile kiti. Sasa siwezi kuruhusu mtu yoyote akalie kile kiti, penginepo mimi nife.
Nakuelewa mume wangu. Tunaomba dua ili tuweze kulitimiza kabla hapajapambazuka, maana itakuwa ni hatari sana.
Hayo ndio maneno. Basi niaminie mumeo, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Moyo wangu umeanza kuwa na wasiwasi, maana Kizigo hajawahi kushindwa na kitu. Nahisi kuna tatizo.
Mimi mwenyewe moyo unanienda mbio, nahisi kutakuwa na tatizo, kwa sababu Kizigo hajawahi kushindwa na jambo.
Mbona mnaanza kuleta mambo ya Uswahili? Mara mwingine moyo unadunda, mwingine moyo unamwenda mbio. Mimi nadhani Kizigo mwenyewe hayuko tayari kutoa kafara, kwa sababu yule ni mjukuu wake wa pekee na ukizingatia anampenda sana. Lakini nipeni kiti hicho, mimi niko tayari kutoa kafara tena muda wowote ule, tena ya mwanangu ninayempenda. Mimi nadhani hilo mkuu halina shida, ni wewe tu kutoa amri nikalete kafara.
Mkuu, tusipoteze muda kuulizana maswali. Nadhani tunajua uwezo wako. Kikubwa ni kuchukua chungu tuangalie ni changamoto gani anayokutana nayo Bwana Kizigo.
Hii si michezo hii mkuu. Mtu anazunguka zunguka tu na mwanaye na mke wake. Hii ni michezo ambayo tumeshaizoea. Mtu akiwa anahitaji kumtoa mwanaye kafara ambaye anampenda, anashindwa, anaanza kujizungusha zungusha. Sisi ni watu wazima na hii michezo tumeshaishuhudia mara nyingi tu. Nipeni kiti mkuu, kwa kuwa mimi niko tayari muda wote kutoa. Huu ni utoto.
Anacheza na akili zetu tu. Sisi ni watu wazima, tusiwe kama watoto wadogo. Anashindwa kuelewa farasi alompanda yeye, si tumempanda mama yake enzi hizo. Nini sasa? Kwani sinawezekana akakabidhiwa kiti Sailata? Apewe, maisha mengine yaendelee. Kwanza Sailata ana uwezo kuliko yeye, pia anaweza akakalia kiti na akakiendesha vizuri kabisa, na ana uwezo akatoa mwanawe, tena ni mwanawe, sio mjukuu wake, atoe. Lakini pia ni miungu yetu, tunaichelewesha kuipa kafara. Huoni kama itakuwa hatari hii nyingine?
Nahisi kuna tatizo. Njema, Vava pamoja na Gama.
Kadri tunavyozidi kukaa ndivyo tunavyozidi kuichukiza miungu yetu. Mimi naamini huu ni mchezo tu, maana tayari kuna vitu nimevisikia sikia.
Kivipi?
Ikumbukwe kwamba Kizigo alishindwa kumtoa mwanawe Mwakyoma kwa sababu ndo mtoto pekee ambaye anampenda na pia anamsaidia katika shida. Akaamua kutoa uzao wa Mwakyoma kwa ajili ya kafara. Sasa mnavyofikiri leo anaweza kumtoa mjukuu wake hali ya kuwa anajua kabisa ndo mjukuu pekee aliyobaki na mwanawe hawezi kupata mtoto mwingine tena?
Mbona kama vitu mnavyoviongea vinaniingia akilini? Nashindwa kuelewa. Kuna mchezo hapa, sio bure.
Hata mimi nimejitahidi kucheza michezo yote kwa mke wake.
Sasa si unaona mkuu, ina maana mama Njema na Vava walikuwa wanaujua mchezo mzima, walikuwa wanatuchezea akili tu muda wote huu. Ila mimi sing'ang'anii kiti, acha tusubiri, muda utaongea, maana hii ni vita baridi.
Kuna harufu naisikia, wabaya wamepita hapa, wamepita hapa. Binadamu, binadamu. Unaona nini?
Naiona nyumba anayoishi baba yangu.
Binadamu, binadamu. Kuwa uyaone, walimwengu ndio wabaya, udugu ndio mbaya, hasa kwa ndugu anayekupenda. Nikikuonesha huwezi kuamini. Unataka kuona, unataka kujua upande wa pili wa baba yako. Pumzi ya mwanao iko hai, inapumua, lakini ungeshindwa kuweka ule mfupa, ungekuwa umekwisha lia kilio cha mwanao. Sasa nataka nikuoneshe vile alivyo baba yako. Lakini uwe na moyo wa ujasiri kama ulivyokuwa mwanaume. Matendo ya baba yako hayawezi hata kupokelewa na Mungu mbinguni. Binadamu, binadamu.
Baba.